Mama yetu Samia Suluhu Hassan afanye mabango ya ushoga
Amen.
yaenee kila mahala, kama jinsi ambavyo mabango ya chukua tahadhari dhidi ya ukimwi yalivyokuwa yameenea.
Amen.
Mabango ya ugonjwa wa corona kila taasisi ya serikali ulikuwa unayakuta. Tunaomba kila taasisi ya serikali kuwepo bango linalosema hapa hatukubali ushoga.
Amen.
Nataka niwaambie jambo moja.
Amina.
Nataka niwaambie hii siri ambayo mjaielewa.
Amen.
Watu hawa sasa hivi wamepeleka ushoga shule za msingi, wamepeleka ushoga sekondari, wamepeleka ushoga vyuo vikuu. Ndani ya miaka 20 ijayo hatutapata kijana wa kiume atakayeingia jeshi.
Jesus.
Jeshi alimpokei kijana asiyekuwa na malinda. Jeshi alimpokei kijana anayetokwa haja kubwa, wala alimpokei mtoto wa kike aliyeingiliwa kinyume na maumbile. Naomba mkae kwenye viti vyenu. Hii ni siri ambayo Mungu amenifunulia.
Amen.
Wazungu wameleta ushoga, na ndio maana sasa hivi wameutungia vitabu ili uanzie shule za msingi, uanzie chekechea, uende sekondari, uende vyuo vikuu. Baada ya miaka 20 ijayo hatutapata vijana watakao kwenda kuingia ndani ya jeshi la polisi, hatutapata vijana watakaoingia jeshi la wananchi, hatutapata vijana watakaoingia jeshi la kujenga taifa, hatutapata vijana watakaoingia jeshi la uhamiaji, na hatutapata vijana watakaoingia jeshi la usalama wa taifa. Wao mpango wao wanataka sasa kututawala kwa kutumia silaha. Ni ngumu. Nchi yoyote isiyokuwa na jeshi haina mamlaka, haina nguvu. Nchi isiyokuwa na jeshi, jeshi linaanza na askari.
Amen.
Wanajua kwamba kwa silaha zetu dhaifu tulizonazo tunaweza tukawachelewesha kututawala. Sasa watatutawalaje kirahisi? Watuharibie mazingira ya sifa za kuwa askari. Huwezi ukawa shoga ukakimbia zaidi ya kilomita 7. Huwezi. Huwezi ukawa shoga ukakaa kwenye dawati la jeshi la polisi ukamsikiliza mtuhumiwa au mlalamikaji uandike maelezo yake zaidi ya lisali moja. Na shoga hawezi kukimbia. Shoga hawezi kukimbia kama huna malinda haukimbii. Ukikimbia na huku mavi yanatoka. Kadri unavyoongeza speed na huku mavi yanaongezeka speed yanatoka. Wanatuharibia jeshi letu la baadaye. Wanatuharibia nguvu ya taifa ya baadaye. Wanatuharibia usalama wa taifa wa baadaye. Lazima tufikirie mbali. Lazima tutazame mbali. Ni nani anaweza akakupa silaha? Kijana ambaye unatembea unakodoa macho, kijana wa kiume upewe silaha, tayari ni shoga. Unajua silaha ina mshindo ukiipiga, ule mshindo ukikustua, unapiga risasi moja na wewe huko mavi yanatoka, risasi ya pili mavi yanatoka, risasi ya tatu mavi yanatoka. Ukipiga risasi 7 umekunya mara 7, tayari una njaa, huwezi kuendelea tena. Wanataka kututawala kilaini, hatukubali. Walitutawala kipindi hicho, sasa hivi hawatatutawala tena kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Walichukua hadhira yetu, ardhi pale Morogoro, mzee Mangungo, wakamsainisha mikataba ya ulaghai. Wameandika mkataba kwa Kiingereza, yeye anajua Kiluguru, Mruguru wa watu akaandika pale sahihi yake. Leo wanarudi tena kusema kwamba kila kiungo alichopewa mwanaume Kumemenwa. Leo tena wanarudi hivyo hivyo kwamba mwanaume kulala na mwanaume ni haki za binadamu. Mungu mbona hakuandika kwamba Adamu akamuingia mwanaume fulani? Mpaka wakati Biblia inatenda dhambi, watu wanatenda dhambi iliyoandikwa ndani ya Biblia. Watu walipoongezeka, Biblia inaandika kwamba watu walipoongezeka, wana wa kiume wakawachukua wana wa kike wakalala nao. Haijasema kwamba wakachukua watoto wa kiume wakalala nao. Hata dhambi ya kwanza iliyofanya Mungu akateketeza Sodoma na Gomora, watu walikuwa wanaingiliana katika maumbile ya kawaida. Leo hawa wazungu waliotuletea dini ndio wanatubadilishia tena hii sheria. Wazungu ni watu wa ajabu sana, ndio waliotuandikia hii Biblia. Leo wazungu tena wanaikana Biblia yao. Sisi Biblia tumeikuta. Mimi baba yangu hakuandika Biblia, kwenye ukoo wangu hakuna anayejua Biblia. Biblia nimeikuta huku mjini huku. Biblia imeandikwa Ulaya. Waliotuletea Biblia leo kule kwao wameanza kwanza kufuta makanisa. Ulaya leo palipokuwa na makanisa wameweka klabu, mashoga wanafanya mle kazi, ili watuonyeshe kwamba hata mkija huku kwetu sisi makanisa tena sasa hivi hatuna. Ni nani, ni mzungu gani aliye na haki ya kwenda kupeleka ushoga katika nchi za Uarabuni? Nenda wewe ambaye ni mwanaume ukamtongoze mwanaume wa Kiarabu. Nenda Saudi Arabia, mahali ambapo dini ya Kiislamu imeshika hatamu. Kwa nini walipo Kristo ndipo tunaonewa? Tuwe na msimamo sasa hivi kama Waislamu, tupiganie haki zetu.
Amen.
Kuna wakati mimi napenda sana Waislamu kwa ajili ya misimamo yao. Yale mambo ya ndani ya Biblia, eti walitupiga, angalia sasa, angalia. Eti wakikupiga kofi la huku, wageuzie na la huku. Maana yake nini? Walitupiga kwa utumwa, sasa watufanye na mashoga. Walitutawala kwa ukoloni, sasa watufanye na mashoga. Ndio maana ukiangalia Biblia inasisitiza sana upole. Wazungu kuna vitu wameweka wenyewe. Kuna vitu ndani ya Biblia wazungu wameweka wenyewe ili watuandae. Lakini katika hili sasa hivi Biblia tumeisoma, tunaijua, na Mungu anatutumia kutumia hii Biblia. Hatukubali tena ujinga ujinga wa ajabu.
Amen. Amina.
Na Wakristo sasa hivi tusimame imara. Yale mambo ya kukubali kila kitu tukatae. Hapa kanisani kwetu tutaweka bango pale, hatutaki ushoga.
Amen.
Jumapili ukija hapa kanisani, ukitazama kule, ukiingia utakuta pameandikwa hatutaki ushoga. Ukiangalia kule nyuma hatutaki ushoga. Ukiangalia hapo utakuta tena pameandikwa hatutaki ushoga.
Amen.
Mbona kuna watu hampigi makofi? Au humu nina mashoga? Nawauliza, kuna watu hampigi makofi, nina mashoga humu ndani? Msije nikawa na kuharibia soko, kumbe huko humu ndani. Hebu sema sitaki kuwa shoga, na sitafanywa shoga, na sikubali ushoga nyumbani kwangu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mambo mengine ukikaa ukiyatafakari unalia.
Kama hayajaingia nyumbani kwako na kama hujamshuhudia mtoto wa mwenzako anavyoharibika, unaweza ukaona ni jambo jepesi sana. Wewe angalia tu mwanao akiwa mlevi, mwanao akiwa mvuta bangi, jinsi unavyoumia. Sasa huyu anayekwenda kuwa shoga ni kwamba hazai, hazalishi. Kama walioletewa madawa ya kulevya, tumepata shida sana kuyaondoa madawa ya kulevya. Tumepata shida kupunguza madawa ya kulevya. Iweje sasa ushoga ambao utakuwa ni makubaliano ya watu wawili, na wanapofanya wamejificha? Na kuna taasisi maalum ambazo sasa hivi zinaandaa watu kuwa mashoga, zinatoa watu kuwa mashoga. Wanakununulia pombe mpaka wanahakikisha umelewa, wanakuanzishia taratibu taratibu. Swala la ushoga mpaka watu wenye magari, walio na daladala, walio na gari zao binafsi, kuanzia sasa kila mtu kwenye gari lake abandike sikubali ushoga, sitaki ushoga.
Amen.
Kwa sababu gani? Wakati wa ukimwi kila gari ulikuwa unakuta ina bango la ukimwi, si ndio?
Amen.
Jilinde, mlinde na mwenzako, si ndio? Mabango ya kondom yalikuwa mpaka kwenye gari yetu. Kuanzia sasa waanze kampeni ya kuuza stika. Kila gari, kila gari iwe na stika.
Amen.
Na tena kila gari iwe na stika, ianze kwa kusema mimi si shoga, sitaki ushoga.
Amina.
Hebu sema kuanzia leo, gari yangu iandikwe mimi si shoga, sitaki ushoga.
Kuanzia leo mimi si shoga, sitaki ushoga. Amen.
Kama corona tuliandika corona inaua, wewe inakuwaje mwanaume mwenzako kuja kuingilia nyuma usimwandikie bango kwenye gari yako? Mwanaume mwenzako aje kukutongoza, kwa nini usianze kumpa tangazo mapema, mimi si shoga, sitaki ushoga? Katika matangazo ambayo tulitakiwa tuwe nayo kila sehemu, mpaka kwenye nyumba, mpaka na nyinyi mlio na nyumba zenu mlangoni, andika hapa ushoga hauruhusiwi.
Amen.
Nitawaletea mabango hapa na nitaanza kutembea huko majumbani kwenu. Nikifika mlangoni kwako nikute bango limeandikwa hapa mimi si shoga, ushoga hauruhusiwi. Nikikuta hujabandika bango, tunajua wewe baba wa ile nyumba na wewe unabanduliwa, na mama wa ile nyumba naye anabanduliwa. Mimi mzee Rugembe, mimi nitawaletea mabango humu. Ukifika nyumbani kwako bandika hapa hatutaki ushoga, ni dhambi. Au andika ushoga ni nini? Ni dhambi. Kwenye geti la nyumba yako andika ushoga ni dhambi. Mbona ukimwi tulikuwa tunabandika? Kwenye ushoga tunashindwa wapi? Hebu sema Mungu nipe neema, roho ya ushoga isiingie kwenye familia yangu, isiingie kwenye ukoo wangu, isiingie kwenye ardhi ya nyumba yangu, isikanyage eneo la kazi yangu, wala maeneo ninayotembelea.
Roho ya ushoga isiingie kwenye familia, isiingie kwenye ukoo,
Yeyote aliye shoga asinifanyie lolote, asinishawishi kwa chochote, katika jina la Yesu. Kila wakati, usiku na mchana, damu ya Yesu inifunike katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Na lazima pia mjue, ukiwa shoga huwezi kuongea mbele za watu kwa sauti kubwa kama hivyo. Ukiwa shoga huwezi kuwa mhubiri, kwa sababu ili uwe mhubiri lazima uwe na malinda yaliyokamilika. Hapa napoongea natumia nguvu, malinda yangu lazima yazuie kinyesi kisitoke. Naposema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kama malinda hapa hayajabana, mtaona huku hali inakuwa mbaya. Nabii Zefa, linda malinda yako. Nabii Joel, linda malinda yako. Mitume na manabii, wachungaji, walimu na maaskofu, ukiweza kubadilishwa kuwa shoga, huwezi tena kuhubiri madhabahuni. Maana yake ni nini?
Wataingia makanisani wawafanye watumishi wa Mungu wawe mashoga, neno la Mungu halitahubiriwa tena. Kwa hiyo watumishi wa Mungu pia sasa hivi ni wakati wameuandaa watumishi wa Mungu kupewa misaada mingi ili wafanywe kuwa mashoga. Angalia makanisa ya Tanzania, mengi yamejengwa kwa mabati, mengi watumishi wake ni maskini. Wakikupa milioni 100 afa akwambia nakufanyia leo tu, kumbe anayeonyeshwa lazima aendelee. Tuwaombee sana watumishi wa Mungu wasije wakaingia kwenye mitego. Amina yenu sisikii, au leo nina mashoga? Yaani wakati wa kusema pokea gari nasikia amina, wakati wa ushoga mko kimya. Tuwaombee sana watumishi wetu, tuwaombee sana wachungaji wetu, tuwaombee sana mitume na manabii.
Amen. Amen.
Hili jambo ni baya. Wamekwenda kutudhalilisha kupita maelezo. Wamekwenda kutudhalilisha katika kiwango ambacho hakijawahi kutokea. Nataka nikwambie, kataa umaskini. Tajiri ana uwezo wa kufanyia kitu chochote. Kinacholeta huu ushoga ni umaskini. Ndio maana unaona kwa mujibu wa taarifa ya Mheshimiwa Kembe na waziri wa zamani, watu hao wanatumia pesa nyingi sana. Kwa nini wanatumia pesa nyingi? Wanajua sisi ni maskini, pesa tutapokea. Ndio maana Mungu akaniambia ndani ya hili kanisa mwezi huu wa 4 ndio mwezi ambao Mungu alinionyesha anaanza kuwabariki watu, anaanza kuwafungua watu, anaanza kuwainua watu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki. Praise and worship.